Ambavyo mwanamke anaweza kuwa nini? Mlinzi wa familia yake.
Mlinzi wa familia yake.
How the woman can be the protector of our family.
Sisi tunaomcha Mungu,
The one who have the fear of God,
msingi wa kila kitu kwenye maisha yetu
the foundation of everything in our life is the word.
ni neno. Sema neno.
Say the word.
Neno.
Sema neno.
Say the word.
Neno.
Na sio tu kuwa na neno kawaida,
And not only to have that word in a normal way.
lazima uwe na msingi ulio sahihi.
You must have the good foundation.
Kwa nini?
Why?
Ukiwa na msingi mbovu
If you have bad foundation,
utakuwa mlinzi mbaya.
you will be bad keeper or a protector.
Kwa nini?
Why?
Mwanamke
A woman
ni rahisi sana
is very easy
kumtengenezea mtoto wake
to make the way for her kid to have good behavior or bad manner.
kuwa na tabia njema au tabia mbaya. Ili kuweza kuwa na tabia njema,
So that you can have good manner,
lazima awe na misingi sahihi
that kid must have good foundation of the word of God, which will build
ya neno la Mungu litakalojenga nini? Tabia.
Njema.
the good behavior.
Lakini pia kama mwanamke
But also, like a woman,
hana msingi sahihi ndani yake,
but also if a woman has no the good foundation in her,
maana yake msingi mbovu,
that means that the bad foundation,
hawa watoto watakao wazaa,
even her children which she will bear, the husband whom she will own, the family which she will be born,
huyu mume atakayekuwa naye, familia atakapokuwa amezaliwa, lazima wawe wabaya.
they must be bad, evil people.
Haleluya,
Amen.
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Kwa nini tuwe na msingi wa neno la Mungu?
Why should we have the good foundation of the Word of God?
Neno la Mungu, sikiliza vizuri, ni silaha namba moja
The Word of God, listen very well, is the first weapon
inayozalisha silaha mbalimbali ndani yake.
which is producing different weapons inside of it.
Hilo neno la Mungu ndani yako,
The Word of God inside of you, after having it,
ukishakuwa nalo litazaa kitu kinachoitwa cha kwanza hekima.
it will produce the first thing which is called the wisdom.
Sema hekima. Sema hekima ya kimungu.
Say the wisdom of God.
Hekima ya kimungu.
Unapokuwa na hilo neno la Mungu ndani yako,
When you have the Word of God inside of you,
litazaa hekima ya Mungu ndani yako.
it will produce the divine wisdom inside of you.
Hekima ni nini?
What is the wisdom?
Kwa sababu watu wengi hawajui maana ya hekima.
Others also, they don't know what is the meaning of the wisdom.
Hekima ni akili
The wisdom is the intelligence which is overthrowing all other humanic mind.
inayopita akili za wanadamu. Hekima ni uwezo uliojificha ndani, ni uwezo wa Mungu uliojificha ndani ya mtu
The wisdom is the power of God which has been hidden inside the person,
unaompa kufanya vyema
which is causing the person to do something good
yule mtu katika kila jambo analolifanya.
in everything that person wants to do.
Sasa lazima kama unataka kuwa mlinzi wa familia,
If you want to be the protector of the family, you must have the word of God inside of you.
lazima uwe na neno la Mungu ndani yako. Kama wewe unataka kuwa mlinzi alafu hauna neno la Mungu,
If you want to be the protector and you don't have the word of God, I said inside of you.
nimesema ndani yako, kwani ndani yako?
Why inside of you?
Kusema nina neno la Mungu kwenye kinywa chako
If you say in your mouth that you have the word of God,
haitoshi.
it is not enough.
Neno lilokaa ndani ya mtu
The word of God which is inside the person, which word is that?
ni neno gani? Ni lile neno ambalo tunaliona wazi wazi kwenye maisha yako.
Is the word which is being manifested apparently in your life.
Kwa sababu kila mmoja ana uwezo kusema na neno la Mungu ndani yangu.
Because everybody can say that he's owning the word of God inside of him.
Sasa kama una neno la Mungu ndani yako,
But if you have the word of God,
lazima hekima ya Mungu izaliwe ndani yako. Mwanamke, kama unataka kuwa mlinzi wa familia yako,
a woman, if you want to be the protector of your family,
cha kwanza nimesema lazima una nini?
the first thing I said, you're supposed to have the wisdom.
Nimesemaje mwanamke? Nataka nisikie sauti yako kwa nguvu kubwa. Ndio na neno cha kwanza nimesema lazima una neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linalozalisha nini?
Hekima.
Angalia, angalia. Sio kitu kirahisi.
It is not simple.
Sio kitu kirahisi kuishi na wanadamu kama wewe, wenye kukosea kama wewe, alafu Mungu anakupa kwenye mikono yako watengeneze wewe wazuri.
It is not simple to live with human beings like you, who are mistaken like you. And God is giving you in your hands to mold them to be good people.
Sio kitu kirahisi.
It is not simple.
Eh?
Amen.
Ni kazi ngumu sana
But it is very hard
kama kutengeneza mwanadamu aishi katika njia iliyo njema.
to mold a person to change to be in a good way.
Ni rahisi kuzaa watoto,
It's simple to bear children,
lakini kuwalea wale watoto katika njia impendezayo Mungu,
but to bring them to the way which is pleasing God
katika njia kupendezayo na wewe kama mzazi,
and like the way that you want as a parent is not simple.
sio rahisi. Lazima uwe na hizi vitu.
You must have the things.
Nimesema cha kwanza, uwe na silaha ambayo ni neno la Mungu ndani yako.
I said the first thing, you're supposed to have the weapon which is the word of God inside of you.
Amen.
Nikasema neno la Mungu
And I said the word of God is producing
linazalisha nini?
Vitu
Hekima. Hekima ni nini?
the wisdom.
Hekima ni nini?
Ni uwezo wa
Ni akili ipitayo nini?
akili za wanadamu,
Kuna akili ya wanadamu na kuna akili ipitayo nini?
akili ya wanadamu.
Maana yake nini? Unakutana na mtoto kwenye nyumba au ndugu zako kwenye familia yenu, alafu ni wagumu, ni wabishi,
You are finding a kid in the house or your relatives in your family, and they are not understanding.
hakuna anayesikiliza mwingine,
No one will listening another person.
na unataka kulinda familia yako katika kuto kuingia katika mabaya.
And you want to protect your family so that they cannot enter in evil.
Namna gani unawalinda familia?
How can you protect your family?
Ni lazima, ni lazima uwe na hekima ya kimungu, sio kibinadamu.
You must. You must. You must have the divine
Amen.
Kuna hekima ina kuu mbili.
wisdom. There is two types of wisdom.
Kuna hekima ya mwanadamu na kuna hekima ya Mungu.
There are two types of wisdom. The humanic wisdom and the divine wisdom.
Hekima ya mwanadamu
The humanic wisdom has the boundaries.
ina mipaka. Hekima ya Mungu inavuka mipaka.
The divine wisdom is crossing the boundaries.
Hekima ya mwanadamu kuna sehemu inaishia,
The humanic wisdom, it has the end.
lakini hekima ya Mungu, pale ambapo hekima ya mwanadamu inapoishia, ndipo hekima ya Mungu huzaliwa.
But the divine wisdom, where the humanic knowledge the
Na kuonyesha mwanamke ambaye
Here I'm showing the woman that
amejitahidi kujionyesha
who has tried to show herself
namna gani alivyo mlinzi wa familia yake.
how she is the protector for her family.
Amen.
Hebu wanawake wote mpigeni Abigaili makofi kwanza hapa. Kuna Abigaili anayefuata hapa mwingine leo?
Oh yes.
Eh? Kuna Abigaili mwingine anayefuata hapa? Sikiliza, hapa ni Abigaili tunakutana na familia yake, na mume wake anaitwa Nabali.
This is the family of Abigail and her husband is called Nabal.
Huyu Nabali ni mjinga, Biblia inasema ni mpumbavu. Sio mimi ni bwana, mimi nasema ni mpumbavu.
Nabal was full. Nabal was full.
Mtu mjeuri asiyefaa.
He was rude.
Lakini tunamkutana na mwanamke ambaye ana sifa mbili. Ya kwanza,
But we are finding the woman who has two characteristics.
namba moja anasemaje? Ni mzuri wa nini? Wa uso.
The Bible is saying that she was beautiful.
Namba mbili, mwenye akili nyingi sana.
Number two, she was intelligent. She was very intelligent.
Kwa lugha nyingine nini? Kama mwanamke ni mzuri alafu una hiyo sifa ambayo Abigaili alizonazo mbili, imekula kwako. Ukiwa mzuri wa nje
If you are beautiful
alafu ndani sio una hekima,
and you don't have wisdom,
imekula kwako. Uzuri wako ni bure.
it is nothing.
Mtumishi anasemaje? Narudia.
I am repeating.
Wewe ni mzuri.
If you are beautiful,
Mwambie mwanamke mwenzako ni mzuri.
tell your friend you are beautiful.
Mwambie ukibakia kwa na uzuri tu wa nje
If you are just beautiful by outside appearance
na ndani una hekima,
and inside you don't have wisdom, it is nothing.
ni bure. Wewe uzuri utakuwa ni hasara.
It is a disadvantage.
Sikiliza.
Listen.
Hapa tunakutana na nani? Hawa watu wawili.
We have seen two people.
Angalia. Daudi alikuwa amemkimbia Sauli.
David ran away from Saul,
Akawa na jeshi lake porini.
and he had his hosting in the wilderness.
Na Nabali alikuwa na kundi kubwa la kondoo.
And Nabal had a big flock of sheep.
Lakini Daudi akiwa kule porini
But when David was in the wilderness,
akaamua kulinda lile kundi la Nabali.
he decided to protect the flock of Nabal.
Alikuwa ni mwanajeshi, alikuwa angeweza kuchinja wale kondoo akala akamaliza na nani angemuuliza.
He was a soldier, and maybe he could decide maybe to slaughter those sheep and he ate them, but no one could ask him.
Lakini akiwa kule
But when he was there,
alilinda lile kondoo la Nabali.
He protected the sheep of Nabal.
Akawalinda na wale walinzi na wale wachungaji wake.
And also he protected the shepherds.
Akawapa na chakula kwa upendo.
And he gave them food because he loved them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawahifadhi salama.
And he preserved them safely.
Baada ya kuishiwa chakula kule porini,
After a while, the food was over in the wilderness.
kwa sababu anajua huyu Nabali ni mtu mwenye pesa, mwenye uwezo, akaambia kila mwanajeshi wake,
He told his soldiers, take your weapon, take your weapon.
weka silaha, chukua silaha. Hii familia Nabali unaiteketeza yote.
I am going to burn the family of Nabal because he was angry.
Kwa sababu amekasirika. Mimi nimemtendea mema, yeye ananitendea ubaya.
I have done good to him and
Leo naenda kuiteketeza familia hii yote.
he's doing bad to me. I am going to finish his family.
Angalia mwanamke mlinzi alivyo.
See the way the protector as a woman, the way she is.
Angalia mwanamke mwenye hekima, mwenye nini? Mwenye silaha za kulinda vyema alivyo.
See this woman who was the weapon of protecting the family the way she is.
Aliposikia ile habari ya kwamba bwana wake amejibu mabaya,
When she got the information that her husband has rebuked those messengers,
na akasikia kwamba Daudi ametuma jeshi,
and she heard that David has sent the army, read, if you read there above,
ukisoma pale juu, alichukua mikate 200,
she took 200 loaves, and she took some of the sheep
akachukua na kondoo kadhaa, akachukua na maji, akaenda kwa nani?
and the water,
Akaenda akalikimbilia ile jeshi la Daudi kabla hajafika nyumbani.
and she went to the host of the David before they reached at home.
Na alipomfikia Daudi, kwa sababu Abigaili alikuwa na hekima, alikuwa na akili, alikuwa na hekima.
And when she reached to David, because Abigail had a wisdom,
Angalia, sema hekima.
Hekima.
Angalia hekima, ukitaka kujua kumbe iko ndani yako, namna unavyojibu,
so wisdom, if you want to know, it is inside of you. The way you give answers, the way you solve the problem, which is very hard, in a good way.
namna unavyotatua tatizo ambalo ni gumu katika njia iliyo sahihi. Angalia mwanamke aliposikia ile habari,
See the way the woman had the information, because she had wisdom inside of her.
kwa sababu alikuwa na hekima ndani yake, ile hekima ikampa akili kwamba fanya 1 2 3,
The wisdom gave her the intelligence supposed to do 1, 2, 3,
Amen.
familia isikaangamia.
so that the family cannot be distracted.
Sikiliza, unapokuwa na hekima ndani yako, ile hekima inakupa njia sahihi ya kutatua matatizo ya familia.
Listen, if you have the wisdom inside of you, the wisdom is giving you the right way of solving the problems of your family.
Angalia, tatizo limeingia kwenye familia ya kina Abigaili.
The problem has entered in the family of Abigail.
Namna gani ya kulitatua hili tatizo?
How is the problem being solved?
Lazima kuwepo na hekima ndani yake ya kuweza kutatua hili tatizo.
There must be the wisdom of solving the problem.
Sikiliza, unapokuwa na hekima kama mwanamke,
Listen, if you have a wisdom as a woman, the wisdom inside of you will be seen solving the problem in the
ile hekima ndani yako itaonekana katika kutatua matatizo ndani ya familia.
Yes, amen.
family.
Ile hekima itakupa kujibu vyema,
The wisdom will give you the way how to answer well.
itakupa kufanya vyema, itakupa kuongea vyema.
Will give you the way how to do well. It will give you to speak well.
Amen.
Angalia, na upigi makofi sana sababu uelewi.
See,
Angalia, ingekuwa mwanamke mwingine angeweza kusikia, Daudi anakuja,
if it could be another woman, could ask herself, David is coming.
anakuja kutuangamiza.
He's coming to distract us.
Yaani nichukue virogo vyangu na watoto wangu, ngoja nikimbie,
Let me take my things and my children. Let me run away.
acha huyu mjinga afe na ujinga wake.
Let this ignorant man die alone.
Lakini ile hekima iliyokuwa ndani yake ikawa ulinzi wa familia yake.
But the wisdom which was inside was the protection of our family.
Amen.
Wakati mwingine kukimbia ndoa,
Another, sometimes, to run away from the marriage is not a solution of solving the challenges in the family.
kukimbia ndoa sio suluhisho la kutatua familia, matatizo kwenye familia.
It's not a solution.
Natamani hekima ya Mungu ikae ndani yako,
I desire that the
Amen. Amen.
ambayo itaweza kukulinda wewe na kuilinda hii familia.
divine wisdom be inside of you so that you can protect yourself and the family.
Yes, amen.
Angalia Abigaili, ile hekima aliyokuwa nayo ndani yake ikampa kufikiria vyema, nifanye nini kwenye hili tatizo?
See the way Abigail, the wisdom which was inside of her, it given her good thoughts. What should I do in this problem?
Ndio maana nikasema ili uweze kulinda familia yako vyema, lazima uwe na neno la Mungu ndani yako,
And that's why I said, so that you can protect your family well, you must have the word of
Amen.
neno ambalo ndani yako
God.
Oh, yes.
The word of God that will produce the
litazalisha hekima.
Amen.
wisdom.
Hekima ambayo ndani yako
The wisdom which inside of
Oh, yes.
itakupa kufanya vyema,
you give you to
Oh, yes.
itakupa kuongea vyema,
solve well. Give you to speak
Amen.
itakupa kutatua vyema.
well. Give you to solve well.
Amen.
Hekima ndani yako,
But when you have the wisdom inside of you,
ile hekima inakupa kufikiria haraka.
the wisdom will give you to think quickly.
Tatizo limetokea, namna gani ya kulitatua?
The problem has happened. How will I solve this problem?
Sasa angalia, hekima huongezeka
See, the wisdom when it is being added to the person according
ndani ya mtu kulingana na namna neno linavyozidi kulijaza ndani yako,
Amen, amen, amen.
to the word of God which is inside of you.
kwa sababu kimjaacho mtu,
Because something which is inside the person, the fullness of something, the something which is coming out.
kimjaacho ndicho kitokacho. Sasa wanawake wengi wanashindwa kuwa walinzi wa familia zao kwa sababu kilichojaa ndani yao umbea, ubuyu.
So most of the women, they are failing to be the protector of their family because something which is full of them is gossiping.
Kwa kinachotoka ndani yako kwenye kulinda familia yako ni ubuyu.
So what is coming out of you in protecting your family is gossiping.
Badala ya kuwa na neno la kumfundisha mtoto wako,
Instead of having the word of teaching your kid,
unampelekea mtoto wako ubuyu wa jirani yako, umbea wa jirani.
you are gossiping with your kid about your neighbor.
Atakuwa katika mazingira ya ubuyu.
That kid will grow up in terms of gossiping.
Unatengeneza kizazi cha wajinga.
You are making the ignorant generation.
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
You are making the ignorant generation.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Angalia Abigaili hapa.
See Abigail.
Amesikia kuna tatizo ndani ya familia la kumaliza familia.
She has heard that there is a problem in the family of going to disrupt the family.
Mwanamke mwenye hekima ndani yake.
The wise woman, ay, ay, ay,
Ay, ay, ay, ay, ay. Hiyo nyumba kitaeleweka.
that house will be good.
Kitaeleweka.
Something will happen.
Hakuna kukimbia.
No,
Hakuna, nimesemaje?
I said no running away.
Nimesemaje?
I said you cannot flee from the family.
Nimesemaje?
What did I say?
Kimbia.
Lakini kama kuna nini?
Kuna hekima ndani yake.
Na hiyo kitu inatokea wapi?
Kwenye neno la Mungu.
Angalia Abigaili hakukimbia, kuchukua watoto na mabega akaanza kusema sasa acha afe huyu.
See, Abigail could not flee away from her family. She didn't take the birds and the kids.
Akafikiri vyema.
She was thinking well.
Chukua mikate 200.
She took 200 breads.
Chukua kondoo kadhaa.
She took some of the sheep.
Chukua hiki na kile.
She took this and that.
Chukua wafanyakazi.
She took the handmaids and she told them, let us go, let us go, let us go, let us go.
Akawaambia, twende, twendeni, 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 twendeni. Angalia sasa. Angalia sasa hekima ilivyo pia.
See the way the wisdom is.
Walipofika wakasema, Biblia inasema akainama kifudifudi.
When they reached there, and the Bible says, she fell her on her face to the ground.
Akaanza kuongea maneno yale.
And she started talking wisely.
Ai, ai, ai. Angalia maneno ambayo alikuwa akiongea pale.
See the words she were talking.
Angalia maneno ambayo alikuwa akiongea pale.
See the words she were talking.
Angalia.
See in the Bible.
Angalia, ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu.
The wisdom
Amen.
Ukimkuta mwanamke ambaye ana hekima ndani yake, ana unyenyekevu ndani yake.
You find the woman who has the wisdom. She has the humbleness.
Amen.
Ana nini?
Ana unyenyekevu ndani yake.
She has humbleness.
Hauwezi ukaniambia una hekima ndani yako wakati ni nini? Tarumbeta.
You cannot tell me that you have a wisdom inside of you and you are like a trumpet.
Nimesikia Daudi karibu kuua familia yangu.
Hey, I heard that David is coming to my family.
Nimesikia.
I heard that she's coming.
Wewe ni nani?
He's coming. Who is he?
Mwanamke mwingine akiongea, unapokuwa mwanamke mwenye hekima ndani yako,
There is kind of women when they talk. If you are a wise woman who has the wisdom inside of her, even though
hata kama unataka kufukuzwa kazi, hata kama unataka kufukuzwa kazi,
you want to be chased away from the job, if they want to chase you away, if you start to talk,
na kama ukianza kutaka kufukuzwa, ukianza tu kuongea, bosi anasema sasa nafanyaje hapa?
boss will have nothing to say.
Ai.
Aye, aye.
Ai. Sikiliza.
Listen, listen.
Sikiliza. Mnanielewa vizuri?
Are you understanding me well?
Amen, amen.
Nakusihi bwana wangu, usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yeye ni Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Angalia hapa, akaanza kushusha mistari huyu mama, akaanza kushusha maneno yaliyojawa na hekima ndani yake,
She started giving the points. She started giving the which was
Amen.
maneno yenye uzito ndani yake,
full of wisdom. The
Amen.
maneno ambayo hata kama una roho ngumu namna gani, hata kama umekasirika kama simba, lazima tu ushuke hapa.
words if you are very, you will be down.
Amen.
Isn't so?
Unajua kwa nini ndoa za leo nyingi zinaharibika pia?
Do you know why the marriages of nowadays are being destructed?
Naomba watoto wanaosumbua. Unajua kwa nini ndoa nyingi zinaharibika?
Do you know why the marriages are being destructed?
Akina mama wanasikiliza?
Are you women, are you listening to me?
Mnanitazama?
Are you understanding?
Nitazameni vizuri. Sikiliza.
Listen.
Mmegombana na huyo mwanaume hapo ndani.
You have quarreled with the husband inside. Hey, what kind of man are you?
Wewe mwanaume gani wewe? Mwanaume suruali tu. Huleti chochote hapa.
You don't bring anything.
Kwani una kitu gani hapa?
You are nothing.
Your girl child.
Haijalishi ni mdogo au ni mkubwa,
It doesn't matter the child is young or is has grown up.
akishakuwa ataenda kuongea na yeye nini bila mume wake?
After she has grown up, she will talk the same way before her husband.
Hayo hayo.
Is it so?
Ataenda kuongea nini?
Ni hayo hayo.
She will talk the same words.
Matatizo nyumbani hapo ya wewe na mume wako.
There are problems in the family of you and your husband.
Unakaa na mtoto wako wa kike au watoto wako wa kiume hao.
You are staying with your kids, maybe boys or girls.
Unaanza kuambia ubaya baba yao.
And you are starting telling the evil of your husband. Eh?
Baba yako yuko hivi na hivi. Hatoi matumizi.
Your father is like this, he's not giving the expenditures.
Leo hajaleta chakula. Mwangalieni. Hata akija leo hana kitu mkononi.
See at him. Look at him. He don't have anything.
Ili baba libaya tu hili.
When he comes in the house, he has nothing.
Hakuna kitu hapa.
He's a bad man.
Maana nasema mwanamke ni mlinzi.
That's why I said the woman is a protector.
Kinachotoka ndani yako
What is coming out from inside of you is what is going to protect your family, or is what is going to destruct your family.
ndicho kinacholinda familia au ndicho kinachoharibu familia. Unajua wanawake mmejaliwa kuongea
I know you are good in talking,
na ni asili yenu, umeumbiwa hivyo.
and it is your nature. You have been created like that.
Lakini pia katika vitu vingine ambavyo vimeumbwa kama viko vibaya,
But also something bad when you are talking, which has been created.
Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba hung'olewa.
The Bible says that any plant that God has not planted will be plucked out.
Mimi natamani hilo pando ambalo la kuongea ovyo pasipokuwa na hesabu litoke kwenye hicho kinywa chako.
I desire the plant of talking randomly to be plucked out from your mouth.
Unaweza kuongea maneno milioni alafu yote ni nothing, hamna kitu.
You can talk millions of words, but they are nothing.
Natamani uongee maneno 10 ambayo yatajenga taifa.
I desire you to talk only 10 words that can build the nation.
Amen.
Kamuulize Esther.
Go and ask Esther.
Hakuongea mengi aliposikia Israeli wanataka kuangamizwa.
She did not talk a lot of words when she heard that the Israelites are going to be damaged.
Aliwaambia tu maneno mafupi.
She talked the only few words.
Okay.
Ndio.
Mkafunge siku 3.
Go and fast 3 days.
Na mimi nitafunga siku 3.
And I shall fast 3 days.
Ngoja nikufundishe.
Let me teach you.
Natamani nikufundishe.
I desire to teach you.
Yaani zaidi ya kukufundisha.
Oh, yes.
Amen.
Nakwambia nikikuona umelala kweli nitashuka hapa nije kukufinya hilo sikio. Unielewe. Wewe mwanamke nikikufundisha.
If I teach you, you woman,
Nikwambie kitu kimoja.
can I tell you one thing?
Mwanamke ana nguvu isiyo kawaida nyie.
The woman is very powerful.
Mwewe kujiuliza kwa nini shetani hakumwendea Adamu?
Have you ever asked yourself why Satan could not go to Adam?
Alijua Adamu ni ngumu kunielewa.
He knew Adam could be difficult for him to understand.
Kweli.
Mwanamke ni mtu ambaye ana uwezo wa kuelewa kwa haraka.
The woman is very quick in understanding,
Lakini pia ni mtu wa kusahau kwa haraka.
but also is a person who can forget easily.
Kabisa.
Na ndio maana ukitaka kushika jamii yoyote,
And that's why if you want to teach any community, you're supposed to go to women.
kamata wanawake. Ukikamata akili zao, hiyo jamii hata kama mwanaume ana nguvu namna gani imeisha.
You're supposed to catch the understanding of the women. If maybe the community is strong, but if you talk to women, they will listen.
Sasa mimi natamani leo nikamate ufahamu wako, nikufundishe vyema.
Amen. Haya.
Kama una hekima ya kimungu,
If you don't have divine wisdom,
namna kuingia kwao
how
na namna kutoka kwao
are they coming in and going out?
itakuwa shida sana.
It will be a big problem.
Unasikia nyumbani kwenu tatizo limetokea. Unaweza kuwa hauna pesa ya kusaidia ile familia,
You are hearing that there is a problem which has happened in your family. Maybe you don't have money to solve the problem.
lakini ukawa na neno ambalo
But you have one word which, when you talk,
ukizungumza linakuwa suluhisho la tatizo.
will be the solution of the challenge.
Kwa sababu gani?
Why?
Ya ile hekima iliyokuwa ndani yako.
Because of the wisdom which is inside of you.
Kuna wanaume wengine ni wakorofi ndani.
There are other men who are very rude inside.
Leo naomba niwaambie kitu kimoja wanawake.
Let me tell you one thing, you women.
Naomba niwaambie kitu kimoja.
I want to tell you one thing today.
Wanaume wameumbwa kuwa viongozi wenu.
The men have been created to be your leaders.
Mtumishi unasemaje?
What are you saying, man of God?
Biblia inasema kichwa cha mwanaume ni nani?
The Bible says the head of the man is Christ.
Ni Kristo.
Is Christ.
Kichwa cha mwanamke ni nani?
The head of woman is a In other meaning,
Kwa lugha nyingine nani? Kwa lugha nyingine kiongozi wa mwanamke ni nani?
the leader of a woman is the man,
Kiongozi wa mwanaume ni nani? Yesu.
and the leader of man is Christ.
Sikiliza.
Listen,
Hauwezi kushindana na huyo mwanaume.
you cannot compete with that husband.
Ameshapewa kofia
He is like a heart of a leadership.
ya uongozi. Lakini huyo mwanaume
But that man,
una uwezo wa kumtengeneza unavyotaka wewe kwa hekima inayotoka ndani yako na kuonekana kwenye kinywa chako.
you have the power to mold him by the wisdom which is coming from your heart and to be seen in your mouth.
Unachokitoa ndani yako
What you are moving out from your body can tell the leader, you have wronged here.
kina uwezo kumwambia wewe kiongozi, umekosea hapa. Unaweza usimwambie mume wako moja kwa moja umekosea hapa,
You cannot, sometimes you cannot tell him directly.
lakini hekima unayozungumza nayo kwa mume wako
But the wisdom you are using to talk with your husband, that my husband,
kwamba mume wangu, ni kweli nimekosea, umeniambia nimekosea, kweli nimekosea mume wangu.
it is true, you have told me that I am wrong. It is true, I am wrong.
Unakubali kosa,
You are accepting the mistake and you are asking for the forgiveness.
unaomba msamaha. Si kiongozi wangu huyo?
I think is your leader.
Unafahamu maana yake kiongozi?
Do you know the meaning of the leader?
Maana yake yuko juu yako.
It means that the husband is above you.
Unakubali kosa,
You are accepting the mistake and you are asking for the forgiveness by humbleness, and you are leaving him.
unaomba msamaha kwa unyenyekevu, alafu unamwacha. Ataenda atajitafakari.
He will meditate himself.
Lakini
But
angalia, hauna kosa.
you have not wronged, and the husband is at high, and also yourself you are at high.
Mwanaume yuko juu nawe upo juu. Kitendo cha kuwa juu
The way all of you, you are high.
umeshapatikana na kosa.
You have already been mistaken because you are above your husband.
Umeelewa hapo? Unaweza kukuta kitu kidogo,
You may find that there is a little thing which has happened.
ni kweli na amekosea,
It is true that the husband has mistaken,
lakini kwa sababu ya kukosa hekima
but because you are lacking wisdom,
unataka kushindana naye kama kiongozi mwenzako.
you want to compete with your husband as your fellow leader.
Aya, atajitetea kwa sababu ni kiongozi,
Aya. He will defend himself because he's a leader.
na mwisho
And eventually,
utashindwa kutengeneza vyema.
you will defeat to make it well.
Mwanamke ni mlinzi.
A woman is a protector.
Sikiliza, unapoona jambo jema limeingia kwenye familia,
Listen, if you see that there is a good thing which has entered in the family,
lazima mwanamke amehusika.
you must know that a woman is responsible of what has happened.
Unapoona jambo baya limeingia kwenye familia,
When you see that there is something bad which has entered in the family, the woman is also responsible.
mwanamke amehusika.
Is it so? Is it so?
Kati ya mwanaume na mwanamke
Between a woman and a man
katika jamii yetu sisi,
in our community,
nani anayeonekana mwenye kipaumbele cha kutengeneza mtoto?
who is being seen to be given the priority?
Mwanamke. Kwa nini?
The woman.
Wewe ni mlinzi.
You are a protector.
Wewe ni mlinzi.
You are a protector of the.
Amen.
That's why
Ukimkuta mama ni muuza baa,
if you find that the mother is in the pub, is a waiter, is a waitress, and also the kid will be a waitress.
mtoto wake naye ni nani? Mbona tunaongea taratibu? Muulize mwenzako, ni mlinzi kwa namna gani kwenye familia yako?
Ask your friend, how are you a keeper in your family?
Ni mlinzi mzembe au ni mlinzi kweli unayelinda kweli familia?
Are you the idle protector or you are protecting well your family?
Kitu cha pili,
The second thing,
silaha ya pili ambayo unatoka kwenye neno la Mungu ambayo itakuwa ni silaha ya ulinzi kwako kama mwanamke,
the second weapon which you can use as a woman after the word of God, which is coming from the word of God, there is a power of God which is being formed from the word of God.
ni kuna nguvu ya Mungu inayozaliwa ndani. Kwa nini nguvu ya Mungu?
Why the power of God?
Tunahitaji nguvu
We need the power
kwa sababu maadui waliozunguka familia
because the enemies which are surrounding our family are so many.
ni wengi. Hakuna mtu asiyependa familia yake kuwa katika hali njema.
There is no any person who don't like the family to be protected.
Huwa nawaambia vijana,
I always tell the young men,
furaha ya mama Furaha ya baba yako ipo kwako wewe mtoto.
The happiness of your father is in you, child.
Eh? Anasikia mtoto wake ni mkuu wa wilaya.
Is hearing maybe the kid is a commissioner of the district.
Utamkuta kule kwenye kijiwe cha wazee wenzake au kwenye vikundi vya wamama wenzake.
You will find him in street or in other groups of the women.
Namshukuru Mungu.
I thank God.
Mtoto wangu ni mtoto. Au mfano usiseme chochote, lakini unasikia mtoto wako anapozungumziwa.
Maybe sometimes you cannot speak,
Mtoto yule mama ni mkuu wa wilaya.
but sometimes you are hearing people are talking about your kid.
Yule mkuu wa wilaya mama yake ndio yule pale.
The commissioner of the district, the mother is that one.
Alafu unasikia maneno kama hayo. Unasikia raha. Haya.
Then you feel happiness.
Yaani kama ulikuwa unatembea kidogo kwa kufanyaje? Yaani kama ulikuwa unatembea kinyonge nyonge kidogo, sio ulikuwa una njaa ya mtu na mawazo, unasikia zile sifa njema za mtoto wako.
If you are not,
Unabadilisha na mwendo. Yaani
if you hear about that, you walk
kwa sababu gani? Yale maneno yanakufurahisha.
with a good motion, because the words are making you to be happy.
Amen.
Unasikia yule mama yake yule kahaba wa nini wa ile baa pale.
If you hear that they are said the mother of the prostitute,
Si ndio yule pale? Unatafuta sehemu, njia nyingine iko wapi niingie?
you are finding where to hide. You are finding where to hide yourself. Isn't so?
Akina mama mnanisikiliza? Wanawake mnanisikiliza?
Ladies,
Amen.
Mnaonitazama mnanisikiliza vizuri?
Tunakusikia.
Sasa hakuna kitu kibaya kinachokuja kama kwa bahati mbaya.
There is nothing bad like something which is coming accidentally.
Kinachokuja kizuri
The thing which is coming in a good way has been prepared.
kimeandaliwa. Mwambie mwenzako kizuri kimeandaliwa.
Tell your friend something good has been prepared.
Akiji kama ajali.
It is not coming accidentally.
Akiji kama nini?
It is not coming accidentally.
Nimesemaje?
What did I say?
Kimeandaliwa.
Nimesemaje?
Kitu kizuri kimeandaliwa, hakiji kama ajali.
Eh?
Kitu kizuri kimeandaliwa, hakiji kama ajali.
Akiji kama nini? Mwambie mwenzako, wewe umejiandaa, wewe ni mlinzi wa namna gani kwenye familia?
Tell your fellow, which kind of protector are you?
Mzembe.
Are you idle?
Unaweza kuwa umeshakosea kwa sababu haukuwa na hili neno la Mungu. Lakini leo nakufundisha uweze kutengeneza na kurekebisha familia yako.
Sometimes maybe you have gone wrong because you don't have the word of God.
Amen, amen, amen.
But I'm teaching you so that you can make well your family.
Sababu kuna wengine mioyo yao inaumiza, sasa mtumishi, sasa ni kweli nimeharibu familia yangu, nafanyaje sasa?
Because others are being hurt inside of their hearts. It's true, I've already distracted my family. What should I do, man of God?
Bado kuna nafasi nyingine.
Still you have another chance.
Kwa sababu unalisikia hili neno,
Because you
Amen.
bado kuna nafasi nyingine.
heard the word.
Amen.
Mordekai alikuwa na nafasi, alikuwa na cheo kwenye ile nchi.
And Mordecai had a noble in that country.
Kwa aliposikia ile taarifa,
So when he heard that information,
Biblia inasema akachukua gunia, akavaa gunia.
the Bible says that he took the sack.
Nini maana gunia?
What does it mean by the word sack?
Gunia ni maombi ya kufunga na kuomboleza.
The sack means to fast and to pray, to cry.
Leo hatuvai sisi gunia, leo tunachokivaa ni tunavaa nini? Tunavaa gunia la kwa imani, kwa maombi. Haleluya.
Nowadays we are not wearing the sacks. We are wearing the sack by faith.
Wakavaa nini? Gunia.
They won the sacks and they fasted and prayed.
Wakafunga na kuomba. Wakati wanafunga na kuomba akakataa chakula.
When they were fasting and praying,
Esther anakula sababu alikuwa ni malkia, akawa anakula raha huko ikulu.
Esther was eating because he's a queen. She was eating in the palace.
Akapelekewa taarifa ya mjomba wake.
And she got information from the uncle.
Akasema jamani, pelekeni chakula na nguo nzuri.
And they said that to give her food and good clothes.
Akakataa.
And she refused.
Akamwambia nani, mpwa wake au mtoto wake kwa lugha nyingine.
And she told her son,
Mtoto wake her daughter.
her daughter, and she told her,
Akamwambia, kama wewe hutatuokoa katika wakati huu,
if you shall not save us at this time,
Bwana ataleta wokovu kwa njia nyingine.
God will bring salvation in any means.
Kwa lugha nyingine ni nini?
In other meaning, what does it mean?
Mordekai anamwambia Esther,
Mordecai told Esther,
ukuwa malkia tu kwa sababu ni malkia,
you are not a queen because you are just a queen.
bali umewekwa kwenye hicho cheo.
Because you are in that noble,
Naomba mtoto anayesumbua na rembo hapo chini. Wewe upo kwenye hicho cheo
because you are in that noble,
ili kuiokoa Israeli, ili kuilinda Israeli.
so that you can save Israel, so that you can protect the Israel.
Sikiliza, haujaolewa tu kwenye hiyo nyumba kwa sababu umeolewa.
Listen, you have not married because you have been married in that house.
Haujazaliwa kwa mwanamke kwenye hiyo familia tu.
You have not born in that family because you have been there is intention why you have been born there.
Kuna kusudi ulilozaliwa nalo. Angalia, Mordekai akamwambia, kama usipotuokoa wewe, Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine.
God will bring salvation in another way.
Kwa lugha nyingine, usipotulinda wewe tusife,
In another meaning, if you will not protect us so that you cannot die, know that God will protect us in another way.
ujue Mungu atatulinda kwa njia nyingine. Maana yake hapa Mordekai anatuonyesha wazi ya kwamba
It means that Mordecai is showing us that
namna gani ambavyo Esther alikuwa mlinzi wa ile taifa.
how Esther was the protector in that nation.
Mwanamke, unaweza kuwa mlinzi wa nyumba yako,
A woman, you can be the keeper of your house.
unaweza kuwa mlinzi nyumbani kwenu, unaweza kuwa mlinzi wa mtaani kwenu, unaweza kuwa mlinzi wa mkoa wako, unaweza kuwa mlinzi wa taifa lako.
You can be the protector of your house. You can be the protector of your street. You can be the protector of your nation.
Mwanamke ambaye ni mlinzi wa familia, haiwezekani ukala mwezi mzima na kila siku ni chips.
If you are the woman and you are protector of family, it is impossible you are eating every day, chips and everything you want to eat. No.
Kuna wakati ambapo utasema leo, utasema siku hizi mbili, siku hizi tatu, wiki nzima sili kwa ajili ya kuombea familia yangu, sili kwa ajili ya kuiombea hii familia yetu.
There is time where you're supposed to say today, now this for 2 days, for 3 days, for 1 week, I'm not going to for my family.
Nitasimama kwenye maombi, nitaiombea hii familia.
I shall stand and I will pray. I will pray for this family.
Sikiliza, leo hii unapoona mimi ni mtumishi,
Listen. Today, when you see that I am man of God,
ushuhuda wangu wa mama yangu namsikiaga akiongea.
my testimony about my mom, I heard her one day she was narrating to my wife.
Alikuwa anamsikia mke wangu siku moja, yeye kuna alikuwa anamsikia mke wangu. Ananipeleka kwenye
She was taking me to
mikutano ya Injili.
the congregation of gospel.
Maneno yanayotamkwa kule,
The words which have been spoken there.
alikuwa mdogo kabisa.
When I was a young man, and my mom was telling me, speak like that, speak like that.
Na ananiambia tamka hivi, tamka hivi, tamka hivi. Na mamangu ni mwombaji. Ni mwombaji kweli.
And my mom was a prayer woman.
Tangu nazaliwa mimi nimepata akili.
She was a prayer woman.
Mamangu ni mwombaji, akianza kuomba hapo mpaka tunakereka.
Since I was growing up, my mom was praying.
Mpaka tunafanyaje?
When she starts praying, we started crying.
Anaomba mpaka tunakereka hapo ndani.
She will pray until we I was saying, what is she praying at this night?
Ai, maombi ya mama usiku huu. Ai. Lakini sikujua alichokuwa anakifanya mama yangu.
But I didn't know what she but I've realized now.
Lakini nimekuja kujua sasa hivi. Nimekuja kujua sasa hivi.
I have realized now.
Kumbe alikuwa akilinda familia yake.
She was protecting her family.
Alikuwa ni mlinzi wa zamu.
She was the protector.
Kwamba pamoja kwamba nailea familia na wala katika njia ipendezayo Mungu na wafundisha tabia njema, lakini najua hawawezi kutembea kule kwenye ile njia kama hakuna nguvu ya maombi.
Protecting the family. That's why there is no the power of prayer.
Na ndio maana wakati mwingine usiku anaamka, Baba, tazama watoto wangu.
That's why up at my father,
Kama mlinzi wa familia, kama mwanamke, hauwezi ukawa unalala ovyo ovyo, unakula ovyo ovyo.
as a you must not sleep well.
Kuna wakati lazima useme hapana, leo naamua kufunga, leo naamua kuomba.
You're supposed to pray.
Kuna wakati mwingine lazima uamke usiku.
There is time supposed to
Siwezi kulala usiku kucha hivi hivi.
wake up at midnight.
Nina watoto wangu wako shule, na watoto wangu wanatakiwa waolewe, nina watoto wangu natakiwa wafanikiwe kwenye kazi zao.
I have my kids in the school. My kids, they're supposed to marry. Supposed to be successful.
Lazima nipige goti nimwambie Mungu maneno mawili matatu, kwa sababu jinsi ninavyozidi kumwambia maneno haya ndivyo ninavyozidi kuilinda familia.
I must kneel down and the way I the way I continue protecting my family.
Wewe unakaa tu mpaka Esther amesimama kule.
You are just staying idle. You see, Esther stood there.
Wewe unakaa tu.
You are just staying idle.
Unaangalia watoto, unatamani, unapiga picha ya watoto watakuja kuwa wakubwa.
You are looking at your children.
Hawezi kuwa wakubwa kirahisi.
When they come to grow up, they cannot grow up very easy.
Wewe unapopiga picha ya watoto wako kuwa wakubwa, watu wazuri, watu wakuu.
You're supposed to take a picture that your children will be noble or great.
Kuna mama mmoja anasema kwenye ulimwengu wa roho, watoto wangu hawatakuwa kahaba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The one man,
Kila mtoto wangu nimemfunika kwa damu ya Yesu. Wanaomwendea kwa mganga wa kienyeji hawatampata kwa jina la Yesu. Mtoto wangu ni mzuri nje na ni mzuri ndani. Tabia ya kimungu iumbike ndani yake, hata kama hataki kunisikiliza, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, mkamate mtoto wangu huko atokapo na huko aingiapo, huko alipo shuleni, sijui yuko na nani, sijui yupo na nani, lakini Bwana Yesu, ninajua kwamba utakuwa na yeye. Mlinde, mpiganie. Aliye kinyume na yeye awe kinyume na wewe. Sio unakaa kusema oh, mtoto wangu, hey. Kuna wakati mwingine futa machozi, acha kulia kwa ajili yao.
sometimes tears.
Ni kweli wameshakuwa walevi, ni kweli wameshakuwa wavuta bangi, ni kweli wameshakuwa makahaba, lakini bado una njia nyingine. Simama kwa maombi, simama kwa maombi, stand up.
Simama kwa maombi.
Wewe ndio ulinzi wa familia.
That is the protection of your family.
Wewe ndio nini?
The protector of familia.
Hata kama hawatakuelewa saa hiyo, watasema mama yetu amekuwa kichaa siku hizi.
Even though they don't understand.
Acha wakuone ni kichaa, ni mama yao tu. Ni mama yao tu. Wewe endelea kuomba. Kuna wakati Mungu atawakamata, watapata neema ya wokovu, watakuja kuelewa, Mami ni nani? Mama yangu ni nani?
And they will understand.
Muulize mwanamke mwenzako, wewe ni mlinzi wa familia yako.
Ask your mom.
Muulize, wewe ni mlinzi wa familia yako.
The protector of the family.
Wewe ni mlinzi wa familia yako. Haleluya. Soma juu.